Ulitoka watu wakaitikia, na hii iliwahusu sana wale mashabiki wa soka. Ni safari ya Kwetu House, safari ya kumsaka shabiki wa kweli wa soka. Ilibidi
Maiki. Jina nani mwenzetu?
Baraka Magaka, Manchester United.
Hapa Tanzania timu una?
Kwa hapa Tanzania tuseme tu kwamba nafuata tu asili kwamba nyumbani wanaipendaga Yanga hivyo, lakini si mshabiki sana Yanga kwa sababu mambo mengi siyafuatiliagi.
Hebu nitajie sababu mbili kwa nini uliipenda Manchester na sio Chelsea au Arsenal au Liverpool.
Sawa, nilipenda Manchester kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna mchezaji anaitwa David Beckham. Ndio.
2006 Beckham alikuwa Manchester.
2006? So David Beckham bana, Cristiano Ronaldo. Changanya ile namba 7.
Sasa kwa
Cristiano Ronaldo.
wewe unapenda namba, kwa hiyo upendi nani mchezaji?
Yaani unajua kuna ile kwanza kushabikia na kuna ile kwanza kuiona timu. Ile kwanza kushabikia unafuatilia kila kitu.
Sasa wewe kipi ulianza kuiona au kushabikia au vyote kwa pamoja?
Nilianza kuiona afu ndo nikaishabikia. Kwa hiyo nilivyoanza kuiona ndo kuna sababu kama kina David Beckham, wakina Paul Scholes kipindi hicho.
Naitwa Jackson Justin, yeah.
Justin JJ.
Jackson, wewe unavyoonekana wewe, nikikuangalia unaonekana shabiki wa Liverpool. Wewe
Shabikia timu gani?
Mimi shabiki wa Chelsea.
shabiki wa timu gani?
Chelsea damu.
Mchezaji wewe wa kwanza kabisa wewe kumjua ni kiundani wa Chelsea alikuwa nani?
Didier Drogba. Yeah.
Kwa nini ulimjua yeye? Hujaanza kumjua John Terry, hujaanza kumjua Lampard?
Yeah, Didier Drogba, listen, Didier Drogba kwanza yuko kwanza isitoshe kwanza ni Mwafrika, Ivory Coast. Umeona?
Kwa hiyo una bias.
Ha?
Napenda wachezaji wa nyumbani kwenu.
Una bias, unapendelea.
Hapana, kwa sababu mimi Mwafrika. Umeona eh?
Si ndio maana nimesema wewe unapenda.
Yeah, okay, ni Mwafrika. Then kitu ambacho nilikuwa napenda kutoka kwake alikuwa anajituma.
Nitajie wachezaji watano wa Azam.
Azam. Okay. Kuna John Bocco, kuna Kipo Cheche, kuna nani tena huyo? Kuna
Hawezi kupata kwa sababu ungekuwa unamjua ungeshamsema.
Jackson, tuachie maiki yetu hapo, tutawasiliana na wewe.
Asante.